Ukiwa tayari huko. Leo tumeshuhudia ile wa
Raha sana. Unajua katika kitu ambacho wana Simba walikuwa wanakisubiri kwa hamu ni kumuona Steven Mukwala. Ukisikia neno yule jamaa na Mukwala yule, ndio ule Mukwala wenyewe sasa. Sema leo kafunga na mguu.
kambani
Yes, tumefurahi kuona striker wetu amescore leo, na hapo Ateba Cristiano Ronaldo hakucheza, yuko nje. Na tuwape tu tahadhari. Kila timu tutakutana nayo tunaanza na stage. Tumeanza na 3, tumekuja na 4. Usije ukaomba tukakutana naye mzunguko wa 10, utakula 10. Na usishtuke na hii Simba kwamba eti oh Simba ndio imeanza sijui eti Simba ni hatari. Yaani kama ni movie hili ni trailer. Yaani bado ndo kwanza.
mmepiga bomu mochwali, watani wanasema
Ndo anavyosema hivyo. Bado hajasema kaka. Hapo hajasema bado. Tukikutana nao wao ndo atasema vizuri. Kati ya bado hawajasema. Si mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 wa 10? Mwezi wa 10 eh? Basi tutajua mwezi wa 10 kama tumepiga bomu monchwali au hatujapiga bomu monchwali. Lakini sisi tunachojua tumeshinda na tumemuonea huruma tu Fountain Gate kwa sababu ana mambo mengi, ukata mwingi unamsumbua, wachezaji wa ndondo wale. Yes, kwa hiyo binafsi tumeonea huruma na tumejua na matatizo ambayo wanakutana nayo. Yaani kama kuna kipande mnatakiwa mukate hichi kipande. Sisi tumemaliza mechi vizuri. Tumemaliza mechi, wale watoto wa Fountain Gate wamelala chini, wameelekea kwenye vyumba vyao. Lakini timu yetu sisi wameanza warm up upya. Yaani kama mechi inataka kuanza upya. Sisi bwana dakika 90 hazitutoshi. Kwa sababu hatuenjoy. Sijui umenielewa? Hatuenjoy. Kama inawezekana vibaya mno kaka.
zinaisha haraka.
Yaani dakika 90 zinaisha mapema. Kitu ambacho sisi tunakwazika, hatupendezwi nacho. Tunachoomba TFF ni kwa mechi za Simba tu. Dakika 90 wawaachie wazee. Dakika 120 watupe sisi vijana, kwa sababu haiwezekani mechi imeisha, vijana wanafanya warm up, wanautaka tena mchezo.
Kwa kipindi cha kwanza dakika 60, cha pili 60.
Ikiwezekana, yani ni ombi na kitu ambacho yani kwetu sisi sio wawape wengine wataomba glucose. Hii ni kwa ajili ya vijana tu under 20. Sijui umenielewa? Ukijiona wewe una miaka 30, miaka 32, hii 120 haikufai. Utaomba glucose uwanjani. Hii inawafaa watoto wadogo wadogo kama akina Mukwala, kama wakina Barua, sijui umeelewa? Steven Charles Ahoua leo amefunga goli ambalo mmeshapewa mshahara Wasafi? Bado eh? Kaka, chukua goli la Mukwala kamuonyeshe Diamond.
Ananipa mshahara.
Anakupa mshahara kabla ya tarehe za mshahara. Lile goli sasa kuna MVP mpumbavu mpumbavu. Yule MVP wa maana na pale ndio yani pale kama kashtuliwa wewe.
Bado hajaamka.
Yaani hajaamka, yani kama ni mtu yuko usingizini, anatafuta tafuta. Lakini akija akikaa kwenye standard zake kaka.
Kwa hiyo MVP yule hamjapigwa.
Wasiooa wataoa. Sio MVP, umemwona Dibra Fernando Mavambo. Dibra Fernando Mavambo. Mtu anateleza kaka, pigwa mabamia. Awe. Ukimwona mtu anamuita Debora, huyo Mnyakyusa. Yule anaitwa Dibra Fernando Mavambo, fundi wa mpira. Sasa wewe Mavambo unamwangalia dakika 90 una enjoy nini? Eh? Mavambo utakuwa muangalie dakika 120. Ufurahie upate cha, na nyinyi waandishi wa habari mtapata cha kuhadisia kwa wajukuu zenu. Wewe hapo sasa hivi Msabaha utapata cha kuhadisia, utawaambia wajukuu zako Simba kuna mchezaji alikuja anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Akigusa anaachia, anaiomba tena, anaitaka, anaweka mbele, fungeni huko.
Kwa hiyo amewasaulisha namba 17 aliyepita yule.
Ipi 17 ipi? Sasa yule anacheza upande mwingine. Huyu yani mpaka sasa hivi sijui Dibra ni mkabaji, sijui ni kiungo mshambuliaji, yani mimi sielewi. Mimi ninachoona na enjoy. Sasa Dibra tunanyanyasika kumuona dakika 90, yule atakuwa tumuone dakika 120.
Mashaka mashaka.
Watu walivyosikia mashaka mashaka wakaona oh, huyu atakuwa na mashaka mashaka yake ndo yale sasa. Anakutia matatizoni, unapata lawama. Sasa ile si lawama, kipa anapoa lawama ile. Wewe unafikiri unamlaumu nani? Kipa. Hey, kamgeuza mtu ndani kaiweka kaweka kambani. Watu wa. Hatujafurahi kufunga goli 4, ila tumefurahi kumuona Steven Mukwala akiingia kambani leo. Wa.